Tunapokutana na watani wa jadi basi unakuwa na mvuto fulani. Miaka ya nyuma sana kule watu walikuwa wanaweka rahani mpaka nyumba zao bwana. Mtu anaweka sawa, na mimi ukinifunga chukua nyumba yangu. Ukinifunga amechukua gari yangu. Ukinifunga chukua mke wangu. Haona, lakini miaka hiyo sasa wazee tujengea katika misingi hiyo kwamba Simba na Yanga wanapokutana kunakuwa na ushindani mkubwa, kunakuwa na pressure kubwa na utani haswa wa kijadi kweli, ndio imekwenda mpaka sasa hivi kwamba tumerisi katika hali hiyo.
Mechi ya leo itakapofika saa 1:30 ya usiku, mechi itakapokwisha, Simba atakuwa wamekufa tayari. Tunakwenda pale kumuua mnyama, kumchinja mnyama, lazima afe. Hii haina utata, haina ubishi, wala hakina ngendembo ngendembo. Tunakwenda pale kwa level moja tu kumchinja mnyama, full stop.
Kwanza unaona nilivyopendeza hivi nilivyopendeza, naamini ushindi upo. Yaani leo ushindi upo. Umeona hayo makombe, japo wao wanachukua hayo makombe yao mara nne, lakini sisi lazima tuwafunge. Hey, yani hao leo Simba lazima walale mapema tu, tunachukua pointi tatu zetu tunarudi nyumbani klabu ya Yanga. Na washauri wana Yanga waje wengi kwa wingi, na tena tusiwe wanyonge, yani tuwe pambe kama unavyoniona.
Mechi ya leo lazima Simba apigwe goli 3-0. Lazima tumchinje, atakufa kifo kimoja kibaya sana, kifo cha mende mende mende.
Kwani wanasemaje? Walete, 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 walete! Ya mechi yetu ya leo hamna chochote. Mama, hatuna hofu yoyote, timu yetu ni nzuri. Mama, angalau wao mkutano wao kwanza nawapongeza, wamekutana, umeona bwana. Na mimi nawapongeza kwenye mkutano wao, lakini nasema hawatoki. Hawatoki leo, hawatoki. Chini ya goli 3 mpaka 4. Ndio maana nikamwambia walete, walete, walete. Wanasemaje? Leo sisi tunakwenda kuwapiga tu Yanga. Umeona kwamba wakiingia wanachukua zao kusagiza ng'ombe salama maalum.
Lakini sisi ndio tuwe wenyeji wa mchezo. Si umeelewa? Hatutakiwi sisi kuwa wanyonge. Tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri. Tuna mchezaji ambaye amecheza ligi ya Ulaya, Tanzania nzima hamna. Saido Ntibazonkiza, antibiotic. Kwenye ligi yetu hii ya Vodacom Tanzania bara, hamna mchezaji mwenye profile kubwa kama Saido. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi, waje uwanjani.